Msiba ambao kwa sasa ndio gumzo kila kona ya nchi ni wa mwanadada Shamsa Kombo almaarufu kwa jina la Shami, ambaye ni mke wa meneja wa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, Hamisi Taletale, au kipenda unaweza kumuita Babu Tale. Shami amekwenda na hakika hatutamuona tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo umeibua simanzi kubwa sana kwa wanandugu, jamaa na marafiki, huku baadhi wakishindwa kuamini kwamba mwanamke huyo mrembo ambaye siku chache zilizopita walikuwa wakipiga naye stori na kupanga mambo mbalimbali ya kimaisha ameaga dunia. Ndiyo, wapo ambao bado wanaona kama ni ndoto ya mchana hivi, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Shami amefariki dunia na ametimiza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekisema kwamba kullu nafsi dhaikatul maut, yaani kila nafsi hakika itaonja umauti. Wakati machozi ya simanzi na huzuni yakiwa yamechukua nafasi kwenye nyuso za walio wengi, huko mtandaoni yamekuwa yakisemwa mengi kuhusu chanzo kilichopelekea kifo cha mpendwa wetu huyo, lakini ukweli unabaki kwamba kilichomuua kwa mujibu wa kaka wa Babu Tale anayefahamika kwa jina la Idi Taletale ni malaria ambayo ilimpanda kichwani. Kwa wale ambao hawakusikia ni kwamba Shami ambaye mbali na kwamba alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo siku za nyuma, alipelekwa hospitalini akiumwa malaria, na akiwa hospitalini lilijitokeza tatizo lingine la kushindwa kupumua vizuri kutokana na kuziba kwa mirija ya upumuaji.
Marehemu alikuwa anasumbuliwa katika mirija ya upumuaji, alikuwa na uvimbe. Sisi hatukulitambua hilo kwa sababu hatukufanya check up.
Hali ikawa mbaya na haikuchukua muda mrefu akaaga dunia. Maelezo hayo yakae kwenye vichwa vyetu, na kilichobaki sasa ni kumwombea dua, na kifo chake hicho kiwe ni ibra kwetu, kiwe ni ukumbusho kwetu tuliobaki kwamba nasi wakati wowote tutaondoka hapa duniani na tunatakiwa kujiandaa vizuri na safari hiyo ambayo hakika haina swala la kukata tiketi. Lakini enzi za uhai wake, Shami ni kama alikuwa akijua kwamba siku si nyingi ataondoka duniani, kwani aliotuachia ukumbusho kwa wale wanaojitambua na wanaojua sababu ya kuumbwa kwetu. Akiwa amekaa kwenye kochi, alirekodi video akiimba wimbo yeye na mumewe Babu Tale, wimbo wa msanii Bushoke unaowakumbusha watu kwamba ukifariki huko unakoenda, akimaanisha kwa Mwenyezi Mungu, hutakwenda kuulizwa ulikuwa nani duniani, ulikuwa na magari mangapi na ulikuwa na utajiri gani, bali utakachoulizwa ni jinsi ulivyotumia maisha yako ya duniani katika kujiandalia ahera yako. Hebu asikilize hapa.
Ulichopanda wewe, kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachoma. Yeye anakubagua wote wake.
Hakika huwezi kuamini kabisa kwamba huyu ambaye anaimba hapa sasa hivi hana kauli, amevuliwa nguo zake nzuri alizokuwa amevaa na kufungwa sanda tayari kwa maisha ya kaburini, huku akiwaacha wanaye na mumewe wakimlilia kwa uchungu mkubwa. Ama kweli tunatembea na kifo saa yoyote, wakati wowote na popote pale tutakapokuwepo. Mungu akiamua kutuchukua anatuchukua tu, na wala hakuna mjadala wowote. Anza sasa kujiandalia maisha yako baada ya kufa, kwani duniani ni mapito tu. Nikukumbushe kwamba dunia isikuhadae ukajisahau kwamba umefika, wewe ni mpita njia tu. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV, naomba niishie hapo nikiamini kwamba kwa video hii utakaa na kujitafakari upya maisha yako. Ujumbe wa leo ni kwamba duniani tunapita tu jamani, hivyo tumia kila ulichonacho sasa hivi kujihakikishia unajiandalia maisha mazuri baada ya kufa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mazuri yanayojiri kila pembe ya dunia. Hii ni Sheko TV na kwaheri kwa sasa.